Ni kweli kwamba timu tayari imesafiri kwenda Mbeya kwa ajili ya mchezo wa tarehe 10 kesho kutwa na Tanzania Prison. Ni mchezo muhimu na sisi tunahitaji matokeo kuendelea kutengeneza heshima yetu kwenye ligi. Wapo wachezaji walibaki Dar es Salaam wakati timu iko Algeria kwa matatizo mbalimbali na masuala mbalimbali ya kifamilia, lakini kiujumla tu ni kwamba wachezaji wamesha join kwenye timu na timu tayari imesafiri Mbeya. Sasa tuna tatizo moja kwamba unaposema wachezaji wapo kwenye timu basi mtu anajua kwamba hawa watacheza, lakini kucheza mchezaji ni swala la mpango wa benchi la ufundi, wao ndo wanajua mchezaji gani wamtumie. Lakini kiujumla hakuna shida yoyote, wachezaji wako kwenye timu, wamesha join kwenye timu na wanaendelea na majukumu yao mengine. Sasa nani na nani watacheza Mbeya, hilo bado linabaki kuwa ni swala la technical bench, kwa sababu wao ndo wanajua mchezaji gani wamemwandaa kwa ajili ya mchezo na game plan walionayo wamtumie nani. Lakini yote ni kuelekea kwenye mchezo pia wa Morogoro tarehe 13 na Mtibwa na tarehe 16 na Rayo. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa.
Lakini wanaosemekana hawapo Muungano na walikuwa wanasemekana hawapo katika timu.
Ndio maana nimesema awali kwamba wachezaji wote wako kwenye timu, kwamba maana ya wachezaji wote ni pamoja na wale ambao hawakwenda Algeria. Kwa hiyo nani na nani atacheza bado tunaacha kwamba ni swala la benchi la ufundi, wao ndo wanaona kulingana na game plan walionayo kuelekea mchezo huo wa Tanzania Prison na michezo mingine ambayo inakuja, kwa sababu ujue tu bado tuna michezo mingi mikubwa. Tuna mchezo na Mtibwa na tuna mchezo na Rayon Sport, na sisi tunahitaji kupata ushindi kwenye mchezo ambao tutacheza na Rayon Sport. Kwa hiyo nani na nani mwalimu atawaandaa kwa ajili ya kupambana kwenye hizo mechi, tunamwachia yeye kuona nani watatuwakilisha.